Mapua hawezi kwenda bila mimi. Wewe unapanda kwenye stage una watu sijui 3,200 tu na watu wangapi? Unakaa kwenye stage unaanza kutoa historia yako ya kukwamisha kwenda Marekani. She. Moja kati ya show ambayo itakwenda kufungua mwaka wa 2025 ni Nangwanda. Na mmeona pale nimemwambia Harmonize, tumeshachoka mambo ya kuficha. Hii show ikawe show ya kuhitimisha na kuufungua mwaka, lakini kuhitimisha makando kando yote watu wanasema mara wamerudiana, hawajarudiana, wamerudiana. Kwa hiyo show ya Nangwanda, Nangwanda sijaona, Nangwanda mpaka kuchere show. Na wakati Smart Visungura tutakuwa navyo zaidi ya 100. Nimeambiwa zaidi ya 2000 tutakuwa navyo pale. Kwa hiyo mtu una enjoy, unamwona shemeji yako pale na sasa hivi yuko gym. Nimeambiwa yuko gym. Na akiwa gym mnamjua yule. Akiwa gym mnamjua. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zanguni, tarehe 1 mimi mwenyewe binafsi na wenzetu wa Smart Jeans tutakuwepo Nangwanda sijaona. Mimi nitakuwepo pale tarehe 28. Nimemwambia Harmonize pale. Saizi nilikuwa Dodoma nikasema lazima niwahi nije kwanza kuzungumza na Watanzania. Nitakuwepo pale tarehe 28, 29, 30, tarehe 31 wanapotupa ile stage tunaipokea kwa pamoja, tuna test sound. Pwa pwa vimulimuli sound ipo nzuri. Tarehe 1 tunapiga show. Kwa hiyo hii ni wakati wenu wa kazi wa Nangwanda, lakini sio Nangwanda, watu wa Rufiji, Ikwiriri, Itebe, sijui Itete, Utete, lakini watu wa Mbagala, wote tunaweza tukaenda tukaandika historia kwa pamoja, kwa sababu siku hiyo niwakumbusha ndugu zangu, hizi mweche za kutosha, kwa sababu shemeji atakapopanda juu unamjua mwana mazoezi yule, na nimemwambia pale Harmonize mbele yako kuwa anakwenda kumtaja shemeji yetu. Wanahangaika na mazoezi leo, mazoezi wanajificha ficha tu, mara kaja kaingia huku, mara ikaingia huku, wanajificha ficha. Mapenzi ya kujificha ficha yamepitwa na wakati. Waeke wazi, mtu mwanamke wa kwako, mazoezi yenu mlikubaliana wenyewe kurudiana, mnaogopa kujiachia. Sasa uzuri nimependa Harmonize anakwenda kujiachia kwenye umma wa nyumbani pale. Zaidi ya watu 100,000 wanakaa kwenye stage ya Nangwanda pale. Anamtambulisha Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, anya Kajala huyo mama. Na uzuri mwenyewe ametia simika, ameniambia pale amtaja au asimtaje. Simemsikia nyoa waandishi.
Amemkataa.
Anamtaja, anamkataa siku yenu, lakini lazima tukamtaje. Mimi nakwambieni. Na nimeshachoka. Anavyoficha ficha mimi nishachoka. Tukutane na Nangwanda na mimi ndo nitakayempandisha juu. Huyu anaficha ficha, sasa anataka exclusive. Nyie mumjue wasanii walivyo.
Anasema kukutuma juzi.
Hata kama hajanituma, kwani mimi nimetaka nitume? Mimi nataka amtambulishe mwanamke. Sihitaji kutumwa mimi kwenye maisha yangu. Yaani kwenye maisha mimi nisubiri nitume na kuona unavyozinizini pembeni nikae nikusubiri kutume. Mimi nimeshaamua, atake asitake tunataka pale awepo juu ya stage.
Na amekiri kwa hawezi kurudiana na ex wake.
Anauliana naye kidole cha hapa. Kama mtoto tu hapa anaanza kuhangaika naye, anauliana naye. Unafikiri ni mfupa, ni sawa sawa mkate kwenye chai. Anarukaruka tu anatafuta exclusive. Anarukaruka tu kama mahindi ya bisi. Unajua mahindi ya bisi anafikia anapikwa. Yanarukaruka lakini mwisho wa siku anaiva. Mtu unakaa unatafuna, lazima amtambulishe. Ana mwanamke gani sasa hivi?
Sema kaumia mtu kupigwa siku hiyo, amesema angekuwepo angetisha sana.
Kweli kaumia, si yule nani mtoto mwana haramu kupigwa. Kweli mtoto haramu kapigwa vibaya kaumia. Wewe mtu unapigwa mpaka unajamba. Usifanye mchezo. Lakini kikubwa nimwambie tu, pia nitumie fursa hii kumwambia Juma Lokole amtafute Sheikh Mazinga muombe radhi. Yule shehe akipiga goti amepotea. Asije kapata ajali tukampoteza au mwaka asiuone. Amuombe radhi kwa nafsi yake. Hii nimeweka utani pembeni. Amuombe radhi, amekosea sana kiukweli. Kwa sababu tulikuwa kwenye jambo muhimu, yeye anakuja kuleta utoto. Na shehe amechukia, mashehe wa Dar es Salaam nimesikia wamechukia wote. Sasa wakikaa pamoja wakipiga kunuti sana kwa sehemu mbaya, amuombe radhi. Atafute muda wake amfate. Amfate akamuombe radhi, mambo yaishi. Ndugu zangu, mna swali lingine? Waandishi habari tumemaliza. Msiulize swali la mapua kwa sababu mapua hawezi kwenda bila mimi. Wewe unapanda kwenye stage una watu sijui 3,200 tu na watu wangapi? Unakaa kwenye stage unaanza kutoa historia yako ya kukwamisha kwenda Marekani. She, kaeni mkao wa kula. This is brand DC Mwijaku.
Na akasema atakubomoa kwa sababu alikutengeneza.
Hawezi kunitibomoa. Madili na saini mwenyewe. Mimi ubaya mimi kitu kimoja, si saini madili ya 3,500. Yaani mimi si saini ya dili nakwambia nitakupeleka nchi fulani alafu ndo sikulipi. Mimi nishavuka huko ndugu yangu, unasemaje? Yaani umri huu kweli mimi leo eti mtu ananiambia bwana nitakusafisha kuweka Mburahati alafu nisikulipe hela, nitakubali? Mimi unanipa mzigo alafu ndo safari inakuja. Mimi sisafirishwi kama kiroba. Yeye alisafirishwa kama kiroba Marekani. Ndio maana akawa mwizi. Kaenda kaiba simu kwa sababu Marekani alikuwa hana hoteli pa kulala, hana pa kufikia. Ndio maana akimwona rafiki yake huyu anaomba anakaa. Rafiki yake huyu anakaa. Mwisho akaenda kukaa kwa Musa. Jamaa mmoja kwa Marekani. Musa akamwambia kwa sababu umelala bure kwangu, umekula bure, beba tablet na iPhone 16. Kaziba.
Mwisho wa siku anasema oh, nimeziacha Uturuki. Ukiingiza MI namba zile simu zinasoma ziko kasino posta. Azirudishe simu za watu.
Maana simu anazo.
Anazo simu kula Ulaya ni Ulaya, wameingiza MI namba zile tata, wanaingiza simu zinasoma posta kasino.
Lakini anatafuta wanasheria.
Atafuta na sheria atatoa mwizi bwana, mwizi utafuta na sheria, anajua sheria. Nimewambia wakazi tulia. Hizi kesi mimi unajua ni mtamu kwenye kesi. Nimewambia wakazi tulia, mimi ni mtamu kwenye kesi. Mimi mtamu kwenye. Nimewambia wakazi tulia, simamia hapo hapo. Wewe umesimama kama mwakilishi wa watu wanaishi Marekani. Na Wamarekani sasa hivi wanapitisha daftari walipeleke balozini. Hawawezi kuruhusu mtu mwizi anatoka Afrika anakwenda Ulaya kwenda kufanya wizi alafu aendelee kupata visa. Balozi wa Marekani tunakuomba hili liingilie kati. Huwezi kumpa mwizi visa aende kufanya wizi, anarudi hapa na jinafasi, nimeiba simu, nimeiba tablet, anajenga nyumba ya wizi na nyumba itaanguka. Mimi kesho Jumatatu naenda ubalozi wa Marekani na kwenda kumpelekea balozi barua na petition ambayo imesainiwa na watu wa Marekani, diaspora wa Marekani, wamesaini wote, hawamtaki akanyage pale. Hawezi kubali kuendeshwa na mwizi. Yaani una ugeni wa mwizi, mtu unastiriwa unalala bure kwa sababu hajalala hotelini alipokuwa Marekani. Alikuwa anakwenda wadandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia, anaenda kulala. Baada ya kulala, anavyoendelea kulala akawaibia, na sio simu tu. Ripoti itakuja.
Mwijaku, watu wanataka kupata maneno yako kuhusiana na show ya Diamond ya harusi kuperform za harusi.
Sasa msanii unaenda kuperform kwenye harusi bwana, wewe msanii na bilioni 2 wapi muongo?
Bilioni 2 kali.
Nisikia sasa kaida kudanganya namba. Wewe bilioni 2 unaenda kuvaa suti za Mburahati, suti alovaa nyekundu, suti 3500 umelipa bilioni 2. Hivi nyinyi bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Yaani mnakaa tu mnasema bilioni 2, bilioni 2. Tajiri kanunua helikopta yule kaongea. Anaitwa Mlokozi, anaitwa nani?
Mlokole.
Kaongea yule. Na uzeni Mlokozi kaongea. Asi aliwadanganya ni kuhusu ndege. Mimi nikamwambia hakuna ndege. Si aliwadanganya? Aliwadanganya kuhusu ndege, hajawadanganya. Kiko wapi? Leo anawadanganya bilioni. Hii bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Mji wa Mombasa yuko tajiri anaitwa 001, ndio tajiri wa Mombasa nzima na yeye hamtaki. 001 hamtaki. Kuna tajiri gani anamzidi 001 Mombasa? Nyinyi niwaulize mnakwenda Mombasa, nani tajiri anamzidi 001? Angeitwa na 001 ndio ungesema kweli bilioni 2 imetoka. Unaenda watu wamebomolewa, mtu anayekualika harusi amebomolewa nyumba yake. Nyumba yake imebomolewa, imejenga barabarani. Leo unaenda kumwambia atakupa bilioni 2, analeta wapi? Yule kalipo hela kawaida. Sasa alidanganya juzi Kenya kalipa milioni 400. Wa Kenya wenyewe wamesema muongo. Huyu mwenye show hawezi kulipa hiyo hela. Mwenyewe anachechemea. Wewe fiji bilioni 2 mnafikiri kwa hapa?
Kwa kapewa bei gani DC?
Yule halakuli halikaomba ile show, jamani nataka nirudishe mahusiano yangu na Wakenya. Wakamwambia ndugu yangu piga huwa garagazi tunakupa dola 10,000.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Sasa dola 10,000 hujui shilingi ngapi? Dola 10,000 si ndio hela ninalipwa mimi na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo kila nikienda China, nikienda Uturuki, nikienda Marekani, nikienda India, si ndio hela wanaonipa. Sasa mimi na yeye tuna tofauti gani? Anaishi kwenye nyumba ya kupanga, mimi naishi kwangu. Oh, ana nyumba 84. Nyumba 84 sio kwa hapa jamani. Ukisema nyumba 84 nenda Kigoma, mimi nina maboma kibao. Nenda Morogoro nina maboma kibao. Boma sio nyumba. Yaani mtu unakaa unakisema ana nyumba 64, mwanaume mwenzio unasema ana nyumba, wewe una nyumba ngapi? Wewe una boma unaishi wewe unaishi kwenye nyumba kama jela, mnakaa mpo 164. Unapanda unasubiri foleni, unashuka unapanda, mpo 164. Unasema najenga nyumba, nyumba yangu itakuwa kubwa. Nyumba ni kumaliza, nyumba sio boma. Mimi nina maboma 9, nyingine hapo Bunju kule kwa Mbowe, ambaye ndugu yenu Msuka Nywele anasema hii ni Bunju, ile ni pwani. Sisi mwenyewe na kiwanja kule pwani kinasoma. Nina boma limekaa, umeona nimelitangaza. Boma sio nyumba. Boma sio nyumba, ajenge nyumba kama mwanaume kweli, ajenge.
Lakini nikasema ikiisha kama
Sasa nyumba ikiisha hilo ni neno, wakati ujao wewe ulisoma Kiswahili, kiima na kiarifu. Nyumba ikiisha, nyumba kiima ikiisha kiarifu. Sasa ndio nini? Tena ni kitenzi kishirikishi. Sasa unaleta habari hizo ndugu yangu. Wewe Kiswahili si umesoma? Ambao sio sentensi kamili hiyo. Nyumba ikiisha, nyumba kiima ikiisha kiarifu. Leo hiyo.
lakini anachodai hizo zote.
Sasa leo ndugu yangu ikitokea vita
Anadai hizo zote ni chuki kwa sababu ana tuzo mbili.
sio chuki. Sasa ngoja nimnunie na kitu gani? Ana kitu gani cha kunizidi?
Tuzo mbili anasema. Amechukua tuzo mbili.
Tuzo kwa hapa, tuzo za kupeana. Tuzo kwa hapa. Mimi naangalia makampuni ninayofanya nayo kazi makubwa ambayo yanalipa kodi. Wewe unafanya kazi kwenye makampuni hayalipi kodi. Utasema mimi nachukua tuzo. Si wahuni tu. Mimi nalipa, ndio maana serikali, State House, President, mama ananitambua. Aliwahi kutambuliwa na mama? Ni fitina na wivu. Rais anatambua brand ya Mwijaku kwa kikaji, anasema nimemuona mwanangu pale Kibuteni anavusha magari. Yeye alimuona wapi? Kwenye kamari. Mama hawezi kudili na wewe.
Na una picha na mama DC.
Nini?
Una picha na mama kabisa.
Sasa hiyo unauliza tarabu Pemba ndugu yangu. Mama anaangalia watu wa kuwa nao karibu na mama anaangalia watu wa kuwatenga. Huwezi kuwa mcheza kamari mama akaa karibu na wewe. Hii nchi sio wacheza kamari. Unataka ajaribie CV yake mama. Na hatokubali kuwa karibu na serikali, nimwambie. Wacheza kamari huwezi kuona karibu na serikali. Huo ni mpango mahsusi wa nchi zinazoendelea kama Tanzania.
Kwa hiyo nimwambie tu akae atulie, mimi nachonga barabara. I'm leading this game. Naiendesha. Sasa hizi nimetoka Dodoma. Nimetoka Dodoma, nimekwenda asubuhi ku close deal, nimefunga deal papa hapa. Mmeona picha kwenye ukurasa wangu na Wachina wale. Mnajua wanajenga nini? Tunaunganisha sasa. Da tu Dodoma kuna kitu kinakuja. Nimekatiwa tiketi, nimekwenda kupiga dili, nimerudi saizi, nimemwahi ndugu yangu Makonde. Tukutane asubutu yake.
Asija akasema akakupa wewe hilo dili.
Anaweza kwanza kuongea hata Kiingereza chenyewe. Wewe vipi? Dili sio kwa hapa.
Kwa hiyo influencer namba moja ni nani?
Unauliza Taarabu Pemba, ni Mwijaku huyu hapa yuko mbele yako hapa.
Mbona anasema
Situlii, nimelala nyumbani mara moja tu toka mwezi umeanza. Mara moja nipo huku, nipo huku, nipo huku. Na Januari.
Mkeo anakubali.
Kwa nini sikubali? Natafuta naingiza mela. Januari mshindo unakuja. Naanza China, nadokea ndugu yangu Zambia hapa. Naanza China na kwenda Zambia, naenda kufanya nini? Naenda kufanya vitu viwili, uwekezaji anapoishi Chama na uwekezaji mwingine wa hoteli mkubwa Zambia inakuja. Umekuja na kampuni gani? Kaeni mkawakula. Mimi siongei ongei kama bumbuazi, naongea kwa fact.
Simba kashinda 5 DC.
Unauliza Taarabu Pemba tena, ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni sana. Simba kushinda ni sawa sawa 22 chini ya 3 au 3.14. Lazima uitumie kwenye mtihani. Uongo kweli?